Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya pande sita kama ambavyo mko mnaiona hii ambayo nimeivaa. Tutakwenda kujifunza na baada ya kumaliza tutaijaribishia muweze kuiona ikiwa imekamilika. Kwa wale ambao wanataka kujifunza masomo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inaonekana kwenye screen yako ili uweze kujiunga masomo. Masomo yanayopatikana ni masomo ya awali kwa wale wanaoanza ufundi na masomo ya kujiendeleza kwa wale ambao tayari wanajua vitu vidogo kwenye cherehani, kukanyaga cherehani, kukunja kitambaa, lakini wanataka kujiendeleza. Kwa hiyo tuma ujumbe wako kupitia namba inayopita kwenye screen yako ili uweze kupatiwa maelekezo jinsi ya kujiunga na kuweza kupata mafunzo ya online. Basi tuanze pamoja. Ambapo vipimo vyetu bega ni 15, kifua 32, tumbo 28, hips 38, urefu wa gauni yetu ni inchi 43. Tutakwenda kuanza kuchukua vipimo vyetu, tutapima kwanza kuja sehemu ya kifua ni kwenye 9.5, chini ya ziwa ni kwenye 12, sehemu ya tumbo ni kwenye 15, kuja kwenye hips ni kwenye 24, urefu mzima ni 43. Tutaanza kwanza kupima usawa wa dati. Dati yetu ipo kwenye 3.25, tatu yetu ni 7.5. Kwa hiyo kigawa kwa 2 ni sawa na 3.25. Kwa hiyo hiyo 3.25 tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa 3.7, ama tunaweza tukaweka kwenye 4. Kwa hiyo tutapima karibu na 4. Kisha tutaunganisha hizi point ambapo tumepima 4 namna hiyo. Tutakuja kwa huku juu, tutapunguza inchi moja kila upande. Hapa tutapunguza inchi moja na hapa tutapunguza inchi moja. Halafu tutakuja hii sehemu chini ya ziwa, tutapunguza inchi mbili huu upande na huu inchi moja. Tunatumia kanuni ya kutafuta Princess Dart Bustier ambapo ni inakuwa ni 10 na tutachukua sehemu yetu ya kifua ambayo ni 38, tutatoa chini ya kifua ambayo ni 30, tutabakiwa na inchi 4, tukigawa kwa 2 tunabaki na 2. Kwa hiyo hiyo 2 tutaiweka huku, huku tutapima 2, huku tutapima 2, huku tutabaki na constant moja, huku tutabaki na constant moja. Baada ya hapo hizi point tutaziunganisha, alafu pia tutaunganisha kuja hii sehemu. Jianzia huku juu nimechukua kama inchi moja hapa kwa sababu sitaki sehemu ya ziwa kuchongoka sana. Na baada ya hapo tutaunganisha kutoka huku juu namna hiyo. Hapa ni kwenye 15 ambako ni sehemu ya tumbo na huku ni sehemu ya hips. Tutapanda kama inchi 3 hapa, kwa hiyo tutapanda kama inchi 3, tutaunganisha kuja hiyo sehemu. Baada ya hapa tutapima usawa wa bega. Bega yetu ni 15, ukigawa mara mbili unapata 7.5. Ikumbukwe hizi ni inchi 2 ambazo tumezitoa hapo. Kwa hiyo tutaziongeza hizo inchi 2 hii sehemu, kisha tutaongeza nusu inchi ya kushonea itakuwa hapa. Tutashusha na hiyo inchi moja, tutaunga namna hii. Tutapima kwa paa yetu ambayo ni 7. 7 iko hapa. Kisha tutaunganisha namna hii. Baada ya hapo tutapima kifua.
Kifua ni 34, kwa hiyo ni 8.5 itakuwa hapa. Kisha kwa sababu hapa tutapakata hii nusu nchi, tutaiongeza hapa nusu nchi, kisha tutaongeza nchi mbili za kushonea hii sehemu. Bila kusahau tutatengeneza kwapa yetu. Tarudi sehemu ya tumbo ambako ni hapa. Tumbo yetu ni inchi 7 kwa sababu ni 28, 7 iko hapa. Kisha tutaongeza hizi inchi 3 zilizoko hapa, tutaziweka hii sehemu inchi 3, na baada ya hapo tutaongeza kama inchi 1 ya kushonea. Tutaunganisha kuja sehemu ya kifua namna hiyo. Tutarudi kwenye hips. Hips yetu ni 38, kwa hiyo ni sawasawa na 9.5. 9.5 iko hapa. Tutaongeza na hiyo inchi 1 ama inchi 1.5 ya kushonea hapa. Kwa hiyo tutaendelea kusogeza mstari wetu mpaka hii sehemu. Baada ya hapo tutanyosha mpaka kwenye urefu wetu namna hiyo. Baada ya hapo tutakwenda kukata. Hivi ndio vipande vyetu vya mbele. Tutaviweka pembeni, tutakwenda kukata vipande vyetu vya nyuma. Tutafuata hatua zile zile. Sehemu ya kifua kwenye 9.5, chini ya ziwa kwenye 12, sehemu ya tumbo kwenye 15, sehemu ya hipsi kwenye 24, halafu na urefu wetu ambao ni inchi 43. Tutapima bega, tutapima dasi yetu kama tulivyopima kipande cha mbele ambapo ni kwenye inchi 4. Tutapima bega ambao ni 7.5. Tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa kwenye 8, kisha tutashusha inchi 1. Tutapima 7 ya kwapa. Hapa ni 7.5, 8, sawa. Lakini pia dasi yetu ikumbukwe kwa hapa itaanzia hii sehemu, huku juu ya hips tutapanda inchi 3 hapa. Kwa hiyo tutashonea nusu inchi. Hii ndio sehemu ya tumbo, nusu inchi, na hapa nusu inchi. Tutaunganisha namna hii. Tutapima kifua. Kifua ni 8.5. 8.5 iko hapa. Tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea maeneo haya. Tutakuja sehemu ya tumbo. Tumbo ni inchi 7. 7 iko hapa. Hii nusu nusu ni sawa na inchi 1, tutaiongeza. Kisha tutaongeza na inchi 1.5 ya kushonea hapa. Tutaunganisha hizi points. Pia bila kusahau tutarudisha kwapa yetu namna hiyo. Tutakuja kwenye hips. Hips ni 9.5. Kisha kuja sehemu ya tumbo. Basi huu urefu tutaunyosha mpaka chini ya urefu wa gauni yetu. Tutakata tena. Okay wapendwa, tunakwenda kukata, tutakwenda kuchanganyia namna hii. Kipande chetu cha kati kitakuwa hiki na hiki kitakuwa cha pembeni, ama unaweza ukaamua hiki kikaa cha pembeni na hiki kikaa cha kati. Hiki ni kitenge Viko pisi tatu na hiki ni kitambaa cha babi kiko mita 1.5. Tutaanza na kipande cha mbele cha kati. Tutakunja mara mbili ili tuweze kutoa kipande chetu cha katikati cha mbele. Kisha tutakiweka hichi kipande chetu kwa juu. Tutaangalia sehemu ya tumbo kwenye 15. Kwenye 15 ni hapa. Itategemea na wewe unataka nguo yako ianze kumwaga kuanzia sehemu ipi, unaanzie kumwaga baada ya hipsi au unataka ianze kumwaga chini ya goti, popote pale. Kwa mimi nataka ianze kumwaga sehemu ya tumbo ambako ni hapa. Kwa hiyo huku nitaongeza kama nusu inchi ya kushonea huku pembeni namna hii mpaka hapa. Na baada ya hapa kwa huku chini, kwa hiyo nitaitoa hapa. Ndio urefu wangu. Nimesema upana kwa chini nataka uwe 11, lakini hapa nimeweka 12, sio mbaya pia. Na baada ya hapo nitamwaga kutoka huku juu kuja hii sehemu namna hiyo. Tutakwenda kukata kwa huku pembeni pia tutatengenezea ka shape kidogo. Kwa hiyo tutapanda kama inchi 1.5, halafu tutatengeneza kiduara namna hiyo. Sehemu kumbuka kuiwekea alama, itakusaidia wakati wa kushona kulinganisha. Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu cha mbele cha kati, kitakuwa namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Tutakwenda kukiweka pembeni. Ikumbukwe kwa nyuma hatukuachia sehemu ya zipu. Kwa hiyo kama mnavyoona mimi hapa nakwenda kuachia sehemu ya zipu namna hiyo. Hii sehemu itakuwa kwa ajili ya zipu huku. Alafu kwa huku nitapima, nitaachia kama nusu inchi ya kushonea, nusu inchi. Kisha hii sehemu ya tumbo nitaiwekea alama ambapo iko inaishia hapa. Kwa kipande kingine tutaongeza na huku inchi 2 za kushonea. Baada ya hapa, hapa kuna sehemu ya zipu. Kwa hiyo tutapima tena hizo inchi 12 kama tulivyopima kipande cha mbele. Inchi 12 ziko hapa. Halafu tutapanda inchi 1.5 hii sehemu. Tutatengeneza kaduara, lakini haka sio lazima kukatengeneza. Bila kusahau kuunganisha kuja kwenye sehemu ya tumbo. Tutaweka alama sehemu ya zipu. Kama mnavyoona tumetoa vipande viwili vya kati vya kipande cha nyuma ambacho kitakuwa namna hii. Hii yote ni kwa ajili nyuma kuna zipu. Tutaanza kukata vipande vya pembeni, vya mbele na vya nyuma. Tutaweka alama kona zote. Tutaishia hapa sehemu ya tumbo. Kisha hivyo huku chini tutaongeza inchi 2 zetu za kushonea kama zilivyotoshea hapo. Halafu kwa huku pembeni tutaongeza inchi 6. Hapa tutaweka 6 na huku tutaweka 6 ambapo ziko zinaishilizia. Kisha tutapanda inchi 1.5. Tutapanda inchi 1.5. Tutaunganisha namna hii, tutaunganisha namna hii. Kisha tutakitoa hichi, tutaunga kutoka huku kuja sehemu ya tumbo.
Na hiyo na huu upande pia tutafanya hivyo, tutakata. Ikumbukwe kwa kipande chetu hiki cha mbele hatukupunguza sehemu ya kwapa, kwa tutaangalia nusu yake ni kwenye 3.5, tutapunguza kama robo tatu hapa, tutaichonga namna hii. Kwa hiyo tutaikata tena kwapa yetu. Hichi ndio kipande cha pembeni cha kwanza. Kwa hiyo huku ni nje na huku ni nje, nitakiwa ujue ili usije ukajikuta umekata vipande vya upande mmoja. Hiyo hivi ni vipande vyetu viwili vya pembeni vya kipande cha mbele. Tutakwenda kukata na vipande vingine viwili vya kipande cha nyuma kama kawaida. Kwa huku tutaachia kama nusu inchi ya kuja kuunga na kipande kingine mpaka hii sehemu, na huku pia tutachora, mwisho itakuwa ni sehemu ya tumbo. Baada ya hapo tutarudi kwenye urefu wetu kama inavyoonekana mpaka mwisho, sababu tutaongeza na inchi 2 za kushonea. Kisha pembeni tutaongeza inchi 6, tutapanda inchi 1.5 kushepu, tutaongeza inchi 6, tutapanda inchi 1.5 kushepu namna hii. Kwa hiyo itakuja ishia hapa, itaishia hapa. Kisha tutaitoa, halafu tutaunganisha kutoka sehemu ya tumbo kuja kwenye urefu wetu namna hii, na huu upande tutafanya hivyo hivyo kutoka kwenye tumbo kuja kwenye urefu wetu namna hii. Kisha tutakata. Huku ni nje ili visije vikakuchanganya. Tutakwenda kukata tena kipande cha pili. Tumemaliza kukata vipande vyetu viwili vya kipande cha nyuma. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kushona kama ifuatavyo. Hivi ni vipande vyetu viwili vya kipande cha nyuma ambapo ni vina sehemu ya zipu, vina sehemu ya zipu namna hii. Kwa hiyo utakwenda kuchukua kipande kingine cha pembeni, huku ni nje. Kwa hiyo utakiweka kwa hapa, utakishona, utashona na hiki mpaka mwisho namna hii, na hiki pia utakwenda kukishona kwa hapa mpaka mwisho. Yaani utaanzia kushona kuanzia hapa mwanzoni, utashona, utashona, utashona mpaka mwisho, vipande vyote viwili utashona hivyo. Tafuta kipande chetu cha mbele, cha kati ni hiki hapa, halafu hivi vya pembeni. Ikumbukwe usisahau kuweka alama hizi sehemu, zitakusaidia, nilisema mwanzo. Kwa hiyo kimoja utashona, utashona hapa, utashona hii sehemu, utashona mpaka mwisho, kitakaa kwa huku. Halafu na hiki cha pili utakwenda kukishona kwa hii sehemu, kwa hiyo na chenyewe kitakaa kwa huku. Basi tushone hizo hatua kisha tuone.
Kama mnavyoona wapendwa, tumeunga vipande vyetu. Hiki ni kipande cha mbele cha gauni yetu hii, kama ambavyo kiko kinaonekana. Tumekiunga, kiko kinaonekana hivi, na sehemu ya kifua imekaa vizuri kabisa, iko namna hii. Unaweza kuona imetuna, sema tu kitambaa cha kati ni kilaini, kwa hakiwezi kusimama. Basi baada ya kushona hivi, unaweza ukaamua ukakazia uzi kwa juu hizi sehemu, ama ukapaacha kama ambavyo pako panaonekana hapa. Na baada ya hapa, vipande vyetu vya nyuma pia tumeviunga ambavyo vinakuwa na sehemu ya zipu. Cha kwanza ni hiki hapa na hiki hapa ni cha pili. Kwa hiyo hivi vipande tutakwenda kuviunga kwa nyuma huku, tutakwenda kuunga, kisha tutaachia sehemu ya zipu, tutaweka na zipu. Tukishashona hivyo, tutakuja tuunge bega, tutaunga bega na tutaunga bega. Lakini kabla tujaunga bega, tukate kwanza shingo, kwa sababu tulikuwa bado hatujakata shingo. Kwa hiyo tuvipange hivi vipande vyetu tuweze kukata shingo. Kisha unapanga vizuri ili viweze kulingana namna hii. Utaweka size ya shingo ambayo uko unaitaka. Kwa mfano mimi nitapima shingo yenye usawa wa inchi 3. Inchi 3 inakuja maeneo haya hapa. Kisha nitashusha inchi 3 kwa ajili ya kipande cha nyuma hapa, na nitashusha inchi 5 kwa ajili ya kipande cha mbele hapa. Hii sehemu ni ya zipu. Kwa hiyo nitatengeneza duara namna hii namna hii. Kisha nitakata shingo yangu. Tutaweka alama sehemu ya zipu. Tutarudi tutakata kipande chetu cha nyuma hiyo. Kwa hiyo kabla hujaunga bega utakuwa umeshona, umegeuzia shingo yako, kama umeweka ufito au umeweka geuzio, vyote sawa. Na kisha sasa baada ya hapo utaunga bega kama kawaida. Utakwenda kuunga bega ya hapa hadi hapa, na kipande kingine cha pili cha nyuma utakiweka namna hii. Utakwenda kuunga bega kutoka hii sehemu mpaka hapa. Okay, wapendwa, kama ambavyo mko mnaona, tumeunga sehemu ya bega. Gauni yetu iko inaonekana namna hii. Sehemu ya mgongoni tumeweka zipu vizuri. Kwa mbele pia pako panaonekana hivi. Naona. Kwa kifuatacho tutakwenda kuunga pembeni. Utashika namna hii gauni yako. Kisha shika hivi, utaunga hapa kutumia nchi ambazo uliachia za kushonea, utashona mpaka mwisho. Na upande wa pili pia utakwenda kuanzia sehemu ya kwapa, utashona pia mpaka mwisho. Na baada ya hapo utapachika mkono ambao wewe unataka kuweka, au unaweza ukaamua kuweka kwanza mkono kisha ukashona kwa huku pembeni. Na baada ya hapo tutapinda gauni yetu, na gauni yetu itakuwa imekamilika, tutaijaribishia.
Hii ndo gauni yetu baada ya kukamilika kushonwa. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Pia usisahau kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo ambayo yanakuja. Asante.